Marekebisho kwenye raundi hiyo ya kwanza kutokana na sababu zifuatazo. Moja, tumepata barua kutoka wizarani, wizara inayomiliki uwanja wa Taifa, kuwa uwanja wa Taifa hautaruhusiwa kutumika tena kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 1 Septemba kwa mechi za ligi. Kwa hiyo hizo mechi za ligi ambazo tumeziweka hapo tunalazimika kuziondoa, tutazihamishia uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tarehe zitabaki kama zilivyo isipokuwa kwa mechi moja. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi ya tarehe 22 ya Simba na Tanzania Prisons itatoka uwanja wa Taifa itaenda uwanja wa Uhuru na muda umebadilika, itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Na mechi ya tarehe 25 ya Simba na Mbeya City nayo itatoka uwanja wa Taifa itakwenda uwanja wa Uhuru na muda utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Na mechi ambayo tulikuwa tucheze tarehe 1 kati ya Simba na Lipuli yenyewe itakwenda tarehe 2 kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa na yenyewe itatoka uwanja wa Taifa itakwenda uwanja wa Uhuru. Hiyo tarehe 1 tumeshindwa kuicheza kwa sababu hiyo shughuli itakayokuwepo uwanja wa Taifa ya kiserikali haitaruhusu uwanja wa Uhuru ku accommodate mechi. Kwa hiyo tumeipeleka mpaka tarehe 2. Lakini vile vile tumepata barua nyingine kutoka wamiliki wa uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mpira wa Miguu cha Mkoa wa Morogoro kwamba uwanja wa Jamhuri nao umekodiwa kwa ajili ya shughuli za kijamii kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo ratiba yetu ilikuwa inaonyesha tarehe 23 tulikuwa tuwe na mechi kati ya Mtibwa na Yanga. Kwa hiyo uamuzi tulioufanya distabu sana ratiba, tumeamua ratiba tutaigeuza. Sasa Yanga ndio atakuwa mwenyeji wa mechi hiyo ya mzunguko wa kwanza, itachezwa tarehe 23, tumeileta kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tarehe ile ile 23 kabisa itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi ya mzunguko wa pili sasa atakayekuwa mwenyeji sasa ndio atakuwa Mtibwa Sugar, itaenda kuchezwa Morogoro.